Wa ovyo, wa ovyo, mwenyekiti wa ovyo, wa ovyo, wa ovyo, mwenyekiti wewe wa ovyo, wa ovyo, mwenyekiti wa ovyo, wa ovyo, wa ovyo, mwenyekiti wa ovyo, wa ovyo, mwenyekiti wa ovyo, wa ovyo, wa ovyo. Tulikuamini, tukakuthamini, wewe ni wetu kiongozi, utatuongoza vyema, ukatoa na ahadi, salama, amani, utatupatia, utatupatia. Sura yako ni kondoo, kumbe ndani mbwa mwitu, unatukosea,
Ah, karibu vijana.
Mwenyekiti.
Karibu sana.
Shikamoo.
Mambo jambo.
Sijambo.
Karibu sana.
Asante, asante, asante.
Mambo jambo. Karibuni sana.
Asante kwema.
Kwema, karibuni sana vijana.
Tumeshakaribia. Sasa mwenyekiti,
Ndio.
nimekuja hapa kuna shida kidogo imetokea hapa nyumbani kwangu. Leo asubuhi nitoka kwenda kazini, nikamwacha mdogo wangu. Yeye mdogo wangu naye alitoka kwenda kwenye maisha zake. Sasa kipindi amerudi pale nyumbani, alikuta kuna baadhi ya vitu vimeibiwa. Kanifuata kazini, kanieleza kajua masiara. Lakini nilivyoenda nimekuta kweli imeibiwa. Lakini tabia mwenyekiti hapa mtaani haikuwepo. Nashangaa imeanzia wapi? Sasa mimi nimekuja nikuletea taarifa kwa mwenyekiti ili kwa ulifahamu. Tuone dau utaichukuliaje zaidi, fanyeje?
Sawa. Mimi nimesikia maelezo yako. Hili swala nitalifanyia kazi kwa kuwa umelileta hapa. Nitalifanyia kazi. Mimi ndo serikali.
Sawa mwenyekiti.
Hii tabia itabidi tuikomeshe.
Ndio.
Hivyo basi vijana, naombeni muondoe shaka. Hili swala mimi nitafanyaje? Nitalikomesha kwa kuwa mmeshalileta hapa. Itaisha kabisa.
Lakini mwenyekiti,
Ufisadi, yote ni wewe mwenyekiti.
mimi nilikuwa naona tungeweka ulinzi shirikishi kidogo.
Hilo ni wazo zuri. Nadhani hilo swala lilikuwa kwenye mchakato. Inatakiwa tuweke ulinzi shirikishi. Na hili swala ndio nalifanyia mchakato. Maana nyinyi ndio mlionichagua. Wadogo zangu, ondoeni shaka. Hili swala mimi limeshafika hapa, tutalifanyia kazi na hii tabia tutaikomesha.
Sawa mwenyekiti.
Sawa, tumekuelewa sisi. Hata tukuache mwenyekiti.
Karibuni sana.
Asante.
Wanaandaandaa huko ndani.
Ah, tuko vizuri, tuko vizuri sisi.
Karibuni sana.
Asante, asante.
Mwenyekiti,
Naam, naam.
tutaonana huku kijiweni.
Ah, tutakutana huko kwenye mpira huko.
Ah, sawa. Sawa, sawa, sawa.
Sura yako ni kondoo, kumbe ndani mbwa mwitu, unatukosea, unatukosea. Maumivu, maumivu, maumivu tunayopitia, maumivu, maumivu, maumivu tunayopitia. Oh.
Subiri kwanza. Kwa taxi. Pale nyumbani bana, tumeibiwa.
Umeibiwa?
Yes, tumeibiwa. Juzi ndio amefika pale kazini. Akaanza brother, bro, Tumeibiwa, nikajua masiara. Yaani kuna rafiki yangu Shedi bwana akaniambia tukaangalie. Yaani nimefika pale, nimekuta kweli tumeibiwa.
Sasa ulipokuta umeibiwa, ulichukua hatua gani?
Nilienda kwa mwenyekiti. Yeye mwenyekiti alichoniambia ni kwamba inabidi tushirikiane kama sisi vijana. Ni jambo tutokomeze. Japo naye pia atatia nguvu zake. Pia atafanyaje?
Sawa, kwa vile mwenyekiti amesema atalifanyia kazi, tumwachie, kwa sababu mwenyekiti ni kama vile mkono wa serikali. Au unaonaje business?
Ni sawa kwa sababu kama swala limeshafika kwenye uongozi, basi tumwachie mwenyekiti. Mimi na imani kama ni mwizi atajulikana ni nani, au mnaonaje?
Ya, sawa.
Mimi nimekaa sawa pia.
Au sio? Sasa mimi naona ndio mchezo umeshaingia ruba.
Hayo tukutana nao kama.
Kwa nini tukapata cha moto?
Tuende majuu.
Hapo sawa.
Sivyo.
Umetengeneza panyarodi, vijana wadogo wakabaji, umewaharibu, wanachafua mtaa, mauaji.
Kaka samahani, nilikuwa naulizia kwa Shedi.
Fuata.
Umetengeneza panyarodi, vijana wadogo wakabaji, umewaharibu, wanachafua mtaa, mauaji, upolaji, ufisadi, yote ni wewe mwenyekiti. Mauaji, upolaji, ufisadi, yote ni wewe mwenyekiti. Umetengeneza panyarodi, vijana wadogo wakabaji, umewaharibu.
Vipi lakini?
Kwema, lakini kiasi.
Kiasi tena vipi wewe naye?
Unakumbuka juzi nilikwambia kuna ndugu yangu anaweza akaja?
Yes, kama vile nakumbuka ulishaniambia.
Kwa hiyo jana ndo alikuwa anakuja, lakini sasa kwenye kufika hapa kijijini kuna mambo kidogo yametokea sio mazuri. Jana kaja hapa kijijini kwetu, kakutana na vijana, akawaulizia vipi nataka akawaulizia naulizia kwa Shedi mnapafahamu? Wakamwambia ndio tunapafahamu.
Ndio.
Akawa ameomba kuwaleta sasa kwangu. Wamempeleka, so wamemzungusha kwenye chocho, wamempiga sana na wamemwibia vitu vyake.
Upo serious?
Yeah, nipo serious, yani hapa sijui hata nifanyaje kwanza.
Kwa hadi sasa hatua gani ambayo umechukua?
Sikuchukua hatua yoyote kwa sababu nilienda kwa mwenyekiti, mwenyekiti ndo hivyo, sikumkuta.
Sikia, nachokushauri ni jambo tungefikishia mwenyekiti. Kwa sababu huyu ni mgeni amekuja, amefanyia matukio kama hayo. Sasa hatuwezi tukasema tumpeleke hospitali bila mwenyekiti kulifahamu. Tungeanza kwa mwenyekiti afu tukampeleka hospitali.
Hiyo na kitu.
Sasa sikiliza, naomba tuende kwa mwenyekiti.
Poa.
Lakini kwa matukio bana, inaanza kuwa changamoto sana.
Yaani hapa kijijini mambo ni mengi.
Yameanza machache machache sasa na kadri siku zinavyokwenda. Sema
Mwenyekiti wa ovyo, wa ovyo, mwenyekiti wa ovyo, wa ovyo, wa ovyo, mwenyekiti wewe wa ovyo,
Mwenyekiti.
wa ovyo,
Karibu.
Sasa
mwenyekiti wa ovyo,
Karibuni.
asante. Mwenyekiti.
Karibuni sana.
Asante shao.
Ah, baba wema huko.
Wema.
Karibuni.
Asante sana.
Mwenyekiti.
Naam.
Bwana, mimi nikuletea taarifa.
Taarifa gani tena?
Mwenyekiti, siku ya jana ndugu yangu kaingia hapa kijijini, lakini kuna matatizo ambayo yamemkuta. Sasa wakati amefika, akapata wenyeji wa kumwelekeza. Kuna vijana wamemwelekeza kwangu, wamefika kwenye kona, wamemkaba, wamempiga, wamemwibia vitu vyake vyote. Na sasa hivi yani alipo hapa ana hali mbaya sana, mbaya.
Una uhakika hilo janga kalipatia hapa?
100% mwenyekiti, mimi na uhakika nalo ni hapa hapa kijijini.
Kama ni hivyo, nitafanya uchunguzi. Kwa kuwa umeshaleta taarifa hapa, nyie mpelekeni hospitali, alafu taratibu zingine zitafuatwa. Tumeelewana?
Ndio. Katika hili tutakao tunge sana mkono. Sawa, sisi tumesikia.
Fanyeni hivyo.
Imebidi kwa hiyo tuombe tunge sana mkono.
Leti.
Yes.
Twende.
Mwenyekiti, kwa siku njema.
Ah, nyie nendeni, talifanyia kazi hili swala hili.
Haya.
Zablon,
Naam.
njoni. Kaeni hapo. Sasa sikilizeni vijana wangu. Kuna taarifa hapa zimeletwa sio nzuri. Na inavyoonekana huyu kijana huyu sijui nani huyo, Leti, anaanza kuingia kwenye anga zetu. Mimi ninavyoona, sawa, huyu kijana isifike jioni, sawa, maana mambo yanakoelekea tutakuja kuumbuka. Na waamini vijana wangu, majembe yangu ya kazi
Amini katika hilo hatutakuangusha.
isifike jioni, poteze huyo kijana.
wa ovyo, wa ovyo, mwenyekiti wewe wa ovyo, wa ovyo, mwenyekiti wa ovyo, wa ovyo, wa ovyo, mwenyekiti wa ovyo, wa ovyo, mwenyekiti wa ovyo, wa ovyo, wa ovyo. Tulikuamini, tukakuthamini, wewe ni wetu kiongozi, utatuongoza vyema, ukatoa na ahadi, salama amani utatupatia, utatupatia. Sura yako ni kondoo, kumbe ndani mbwa mwitu, unatukosea, unatukosea.